Yanga ni mwaka wao huu CAF. Leo Jumapili, Yanga itakuwa katika uwanja wa Nigeria kuhakikisha inaendelea kuitetea heshima yake itakapovaana na Rivers United kwenye mchezo mgumu. Huu utakuwa mchezo wa kwanza wa hatua ya robo fainali ya Kombe la Shirikisho Afrika na utakuwa ni muhimu kwa ajili ya kuweka heshima kwa timu zote mbili ambazo hazina rekodi yoyote kubwa kwenye michuano hii katika mfumo wa sasa. Katika timu hizo zote 8 ambazo zimetinga kwenye hatua hii, Yanga pamoja na timu nyingine 6 hazina rekodi kubwa, ikiwa ni tofauti na Pyramids na FAR Rabat ambazo zimewahi kuchukua ubingwa huu mara moja. Kwenye michezo ya msimu huu, timu nyingi ambazo ni vigogo kwenye kombe la shirikisho aidha zilitolewa kwenye hatua ya awali au zipo kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Vinara wanaongoza kwa kutoa ubingwa huu Sfaxien ambao wameshatoa mara tatu hawapo kwenye hatua hii, lakini pia mabingwa watetezi Berkane ambao wameshatoa ubingwa huu mara mbili hawapo hapa. Hali hii inafanya michuano hii ya msimu huu kuwa ya wazi na timu yoyote ambayo inaweza kuchanga karata zake vizuri inaweza kutoa ubingwa huo na kujishindia mkwanja wa maana wa zaidi ya shilingi bilioni 2. Rivers dhidi ya Yanga. Huu ni mchezo ambao kwa mashabiki wa soka hapa nchini wanaosubiri kwa hamu kubwa kutokana na mwenendo wa Yanga kwa sasa kwenye ligi na michuano ya kimataifa. Yanga baada ya kupangwa na Rivers ya Nigeria ambayo ilifuzu ikiwa imeshika nafasi ya pili kwenye kundi B chini ya ASEC Mimosas ilionekana kushangilia. Kitakwimu, Yanga inaonekana kuwazidi Rivers kwenye sehemu kadhaa kubwa, jambo ambalo linaongeza hali ya hamasa kwenye timu hiyo katika michezo 6 ya hatua ya makundi ya Yanga ikiongoza kundi D mbele ya Monastir baada ya kukusanya pointi 13 zikiwa ni 3 mbele ya Rivers, lakini timu zote zikafunga mabao 9. Yanga ilionekana kuwa juu ya Rivers kwenye safu yao ya ulinzi ambapo wao waliruhusu nyavu zao kutikiswa mara 4 tu na Rivers wakifungwa mabao 7. Tofauti hii inaonyesha kuwa Yanga inaweza kupata mabao mengi kwenye mchezo huo, lakini wakati huo huo wanaweza kuruhusu mabao machache tofauti na Rivers. Katika michezo mitano ya mwisho iliyopita, Rivers imeshinda mchezo mmoja tu, sare miwili na kufungwa miwili, lakini kwenye michezo hiyo wameruhusu mabao 5 na wao wamefunga mabao 4. Hali ambayo inaonyesha udhaifu wao kwenye maeneo yote mawili, ulinzi na ushambuliaji. Kwa upande wa Yanga mambo yanaonekana kuwa tofauti, huku takwimu zikiibeba kwenye mchezo huo baada ya kupata ushindi kwenye michezo yote mitano ya mwisho ikifunga mabao 13, lakini kuonyesha kuwa imeendelea kuimarika kwenye eneo la ulinzi, imeruhusu bao moja tu kwa hapa nchini ikiweka rekodi ya kushinda michezo 12 mfululizo. Hii inaonyesha utofauti mkubwa uliopo kwenye safu ya ushambuliaji na ulinzi kati ya Yanga na Rivers kwenye mchezo utakaopigwa leo saa 1 kamili usiku kwenye uwanja wa Godswill nchini Nigeria. Hata hivyo, bado pia kuna tofauti kubwa katika timu hizo kwenye upande wa thamani ya vikosi, ambapo mtandao maarufu wa Transfer Market unaonyesha kuwa kikosi cha Yanga kina thamani ya shilingi bilioni 5, lakini upande wa Rivers mambo ni tofauti, ikionekana kuwa timu yao changa kwenye michuano ya kimataifa na ndiyo maana inatajwa na mtandao huo kuwa ina thamani chini zaidi ya hatua hii ikiwa na ukwasi wa milioni 580. Kwenye upande wa chati ya wafungaji, wakati Yanga ikiwa na Fiston Mayele akiwa na mabao 3 kwenye michezo 6, wenyewe watakuwa na kazi ngumu ya kuhakikisha wanamzuia mshambuliaji wa Rivers Paul Akwa ambaye ameshafunga mabao 4 kwenye michuano hiyo hadi sasa.